Sasa tunakula nini leo ndugu yangu?
Unajua nilikuwa nafikiria kwa kwamba wewe utakuja na idea mpya, lakini wewe hauna idea, unaniuliza mimi. Kusema kweli mimi sielewi. Kwani tusiende kwa Mama Musa tukamkope, tukampige mzinga?
Unajichanganya wewe. Wewe uende kwa Mama Musa hivi? Unajua juzi kile chakula mimi nilikitoa wapi?
Sijui.
Kwa Mama Musa. Sasa leo hii unasema uende tena, unaendaje?
Na maana ulikuwa umekopa.
Ndio, mimi sasa mimi na hela wapi na wapi? Juzi nimefika nimemlilia kishenzi yani. Ndo ametoa kile chakula tukaja kula. Baada ya hapo tena jina sijaonekana tena. Hivi leo tunajipeleka pale, unaenda kusemaje?
Hivi ndugu yangu, haya maisha tutaishi mpaka lini? Maisha ya kukimbia hivi. Sasa hivi akitokea Mama Musa tunaanza kukimbia, kumkwepa. Tutaishi mpaka lini sasa? Mimi nilikuwa na wazo. Hebu tutoke. Twende tukapambane huko huko. Kwa sababu tukiendelea kukaa hapa hatupati chochote. Ila endapo tukitoka tukienda kwenye kuhangaika kuhangaika kule, unaweza ukapata hata kazi ya kuokota makopo.
Sawa, sio na kucheka, lakini yani kwamba tunazurura pasipokuwa na uhakika wala hatujui tunakokwenda wapi. Au ndo safari ya chizi wanasema umbali mrefu kurudi na makopo.
Nishangaa Mungu sio Asumani. Tumeokota kibunda.
Mungu. Haya, sawa. Mimi sina cha kusema, mtu tuenzetu tu. Lazima nitembelee kwenye mawazo yako wakati mwingine. Safi, vipi?
Fresh. Sasa mimi nimekuja nimeleta maagizo. Nimeagizwa na mzee. Mzee ameniambia amewapa siku hizi. Amewapa siku mbili. Sawa? Kwa hiyo ndani ya hizo siku mbili inabidi humu ndani muhame mtoke kama hamjamaliza ile hela. Haina haja ya kulipa ile hela, ikiwezekana atawaachia hata ile kodi ya nyuma. Sawa? Kwa hiyo kikubwa nyie fanyeni mambo yenu muweze kutoka hapa.
Sawa, sasa tulikuwa tunaomba baada ya wiki mbili kila kitu kitakaa sawa. Kuna mipango yetu tunaweka sawa. Baada ya wiki mbili tuna imani kila kitu kitakaa sawa. Tuvumilieni kidogo, wiki mbili tu.
Bro, haya ni maagizo tu. Mimi nimeagizwa na mshua ndo kama hivi nimefikisha. Kwa hiyo muda wote saa yote anaweza akaja yeye mwenyewe au akaniagiza pia mimi kuja kufanya maamuzi. Ni hivyo tu. Mimi nasepa.
Oya. Wewe.
Sasa nini ndugu yangu, mbona unakurupushana?
Kwa hiyo ndio ulikuwa umelala hujasikia?
Mimi nasikia tu kuna mtu anazungumza lakini sijaelewa nini.
Amekuja hapa yule mtoto wa mwenye nyumba. Ametoa siku hizi mbili. Anadai kwamba hapa tuondoke, vinginevyo tumpe hela yake. Hiyo miezi ya nyuma tuliokaa ametusamehe. Hiyo ndo habari iliyokuwepo hapa.
Sasa ndugu yangu, unadhani muda aliotupa unatosha sisi kupata pesa?
Sasa unaniuliza mimi kweli?
Kacha ndugu yangu. Tumepewa siku 3 tu tuwe tushalipa kodi.
Sio siku 3, siku 2. Unajizima data?
Nimeshachanganyikiwa. Sawa, siku 2. Ukiangalia siku ya leo tayari ishakatika tayari. Imebaki siku moja tu. Na hapa tulipo hatuna mwelekeo wa kupata pesa. Na tukifukuzwa hapa, unadhani tunaenda kuishi wapi?
Hilo swali ni swali ambalo hata mimi nimekuwa nikijiuliza toka ilipokuja hii taarifa. Lakini majibu sahihi mpaka sasa hakuna. Majibu sahihi mpaka sasa sijayapata. Kwa cha kufanya hapa mimi naona cha msingi ni kusubiri tu muda na siku ifike, basi maisha yaende.
Mimi kuna wazo hapo mimi nimekaa nalo, nimefikiria ili nimeona ili wazo tulifanyie kazi.
Wazo gani?
Kuna mtaalamu anatoa pesa. Nadhani tukienda pale tutapata pesa kwa masharti madogo tu. Yeye anatoa masharti madogo, lakini tutapata pesa.
Matata, hebu nisikilize nikwambie. Waswahili wanasema kusoma ujui, lakini picha unaona. Kifo ukijui, makaburi yapo unayaona. Na lisemwalo lipo, kama halipo laja. Maana ya misemo hii yote hii na maana moja kuitoa kwamba tunaona kwenye vitabu vingi vya hadithi mbalimbali, naona pia hata kwenye hawa wanaoigiza igiza sijui nini hawa, kwamba hakuna hata tajiri ambaye amewahi kufanikiwa. Tajiri aliye ambaye amepata utajiri wake kwa kupitia njia hizo, mwisho wake huwa ni mbaya tu. Kwa mimi naomba usinishirikishe katika hilo, na nakuomba uondoe hayo mawazo.
Ndugu yangu, ni kweli unayosema, lakini ni heri kuwa na mwisho mbaya lakini ukiwa na pesa kuliko kuishi maisha ambayo tunaoishi sasa hivi ya kuongea chakula tuna yani hivi. Unadhani tutaishi hivi maisha hapa lini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeongea na wewe mtaalamu, kasema ni kafara ndogo sana, wala haiumizi hata. Kwa hiyo mimi nakushauri heri tuende kuliko kuishi maisha ya omba omba haya.
Mimi sitaki tuongee mengi. Matata, mimi na wewe ni ndugu, naweza nikasema mimi na wewe ni ndugu. Lakini kwa hili mimi siko tayari. Na tena sitaki kabisa hizo story tuziongelee. Hebu tuache, imeisha. Sawa? Tuache hizo story, hiyo imeisha. Mimi siitaki tena kuisikia.
Mimi nakushangaa. Unadhani maendeleo kuyapata unadhani ni rahisi eh? Lazima upitie njia ya shortcut. Sawa. Kwa kuwa umekataa. Ila siku mimi nikimiliki pesa usinifuate.
Sawa. Nenda katajirike.
Wewe cheka hivyo eh?
Nenda katajirike baba.
Maisha mwenyewe ndo haya haya. Kula kwenyewe ndo lazima tukagongee.
Aliyenichana mdomo ndiye atakayenipa kula. Inatosha. Nenda katajirike ndugu, kila laheri.
Wewe. Vipi? Una shida gani?
Hapana. Kwa hiyo ndo umekuja kama juzi vile ulivyokuwa umesema. Basi haina shida, wewe tekeleza lililo ambalo limekuleta.
Ni kweli nilikuwa nimekuja kufunga chumba, lakini nilivyokuona hivi hali ulionayo, moyo wa imani unaniingia. Sasa basi, mimi nakupa mwezi huu mmoja. Mimi najua nitaenda kuongea vipi na mzee, nitajua kumalizana naye vipi. Nakupa mwezi mmoja. Ndani ya huu mwezi utakapoisha, jitahidi uwe umeshaweka mambo yako sawa.
Asante sana, asante sana kaka. Yaani nakushukuru sana, Mungu akubariki sana kaka. Mimi nashukuru, nashukuru kabisa.
Sawa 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 sawa. Sikia. Usiwe na shida. Mimi nimefanya hivyo kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzangu na unapata shida sana.
Ni kweli.
Ila zingatia niliyokuambia. Yaani jitahidi kabisa.
Kaka, usijali, ndani ya mwezi mmoja mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa. Asante sana, asante sana, ubarikiwe sana.
Okay, sawa, nyanyuka, nyanyuka hapa.
Asante, asante.
Sasa mimi naondoka. Ila ukifanya kama nilivyokuambia, kila kitu kitakaa sawa. Ila ukienda kinyume yataharibika zaidi. Sitokuonea huruma tena kwa sababu wewe ni mtu mzima sasa hivi. Basi poa, mimi naondoka.
Sawa kaka, ubarikiwe, kila la heri kaka.
Ah.
Aya. Ah, Matata.
Ndio mimi.
Bwana, vipi ndugu yangu?
Uko poa? Harakati vipi?
Freshi kama kawaida.
Uko poa.
Mambo yanaenda.
Ah, yanaenda.
Ah, mwanangu umechenji, umechenji ghafla ghafla. Yaani mwanangu
Ah, sikiza nikwambie kitu. Maisha ni maamuzi. Ukiamua hata wewe, maisha yako yanabadilika kabisa.
Mimi nipo mwanangu.
Kweli.
Manake pale ulivyoondoka siku ile alikuja yule mtoto wa mwenye nyumba pale. Bali nikuta nimepagawa, nimepagawa mwanangu kupitiliza. Yaani mwenyewe akanitizama, akanionea huruma. Akasema mwanangu fresh, nakupa mwezi mmoja hapa ili upate kujiandaa uondoke, au kama utapata hela fresh. Nafikiri saizi imebaki kama siku 7 8, kama wiki moja hivi nafikiri ndo taondoka. Lakini da, Mungu mwema, nimekutana na wewe. Ah, sio mbaya. Unaweza hata yani nakuomba mwanangu, kama uko sawa nilipie pale mwanangu.
Kwanza nikupe pole. Ila hayo yote umeyataka wewe mwenyewe. Ila huu mguu ulikuwa wa kwako. Kuna nafasi moja tu ya kubadilisha maisha yako. Maisha yako yanabadilika kabisa, inabaki historia.
Nafasi gani tena?
Swali zuri sana. Najua natamani usikie hiki ninachokuambia. Lakini nakukaribisha kwenye chama chetu. Pesa zipo, utajiri upo, kila kitu.
Kwa hiyo kuhusu kunilipia pale, au basi kama vipi nipatie hata angalau hata siku ya leo, angalau hata na mimi nile mwenzako nina ubao hapa nilipo, nile nipige msosi, angalau ninywe hata kasoda au juisi, angalau hata siku ya leo angalau kidogo nitulie.
Ah, kwamba unahitaji hela ya chakula, si ndivyo?
Unilipie pale chumba na nipate hata hela ya chakula, maisha yaende.
Ah, hilo sijali. Wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo ondoa wasiwasi. Ngoja na hela kidogo hapo. Shika. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi hela wewe siwezi kukupa. Heri hii hela niitupe barabarani kuliko kukupa wewe.